Na comrades ambao wamefika hapa. Kwa majina ni Calvin Sokoth, bunge president ama ghetto president Kenya mzima. Kwa niaba ya wanabunge, wanabunge wanasema na wanauliza ya kwamba hata kama negotiation inaendelea, sisi kama wanabunge na wanageto wanaambia Baba Kalonzo Musyoka, Martha Karua na kina Oparanya ya kwamba hiyo mazungumzo ikiendelea, lakini sisi tunataka tuendelee na maandamano kwa sababu tu bado hatuna chakula. Mambo ingine ambayo wanabunge na wanageto wanazidi kuuliza ya kwamba sisi kama wanabunge tulianza hii safari na timu ya Ruto walibehave kama Farao ambayo walisema Mungu akimwambia wachilia hao watu wa Israel waende Canaan, wacha hao watu wa Azimio wapeleke Raila State House. Alisema tukianza kama wanabunge walituita chura, sema hiyo ni sauti ya chura, hakuna mali inaenda. Tukafanya maandamano ya kwanza akatudharau, mara ya pili akatudharau. Tukauliza kama wanabunge, tukaitisha Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka na kina Oparanya watu join, wakatujoin kweli, wakajua sasa sio chura. Na sisi tunasema kama wanabunge, Baba, juzi committee imewekwa, lakini sisi kama wanabunge na wanageto, hii serikali hawasikii dialogue, hii serikali inataka ujinga. Na sisi na mimi kama ghetto president Baba, Comrade power, wanabunge power, Baba, vijana na wanabunge na wanageto wanasema ya kwamba hii serikali si serikali inataka amani, hii serikali inasikiza ujinga, tunataka tu apply ujinga kwao. Na mimi bado Baba, hatuwezi pinga nyinyi na Martha Karua na Kalonzo Musyoka na kina Oparanya, lakini Baba, saa zingine mkitengeneza komiti mnawacha watu wa Sheng kama sisi pia tunakaa kwa hiyo komiti, ndio tufurugane na kina Kimani Ichung'wah. Naweza kosa kizungu nyingi, lakini niko na ujinga mingi ambayo inaweza saidia wanageto. So Baba, tungepinga hiyo komiti ambayo uliweka, lakini watu wengi hawangetaka hiyo komiti. In fact, tulikuwa nataka negotiation ikienda uwaambie ya kwamba inaenda jioni. Sisi tunaandamana kutoka asubuhi mpaka saa 11, then munaenda negotiation jioni. Mpaka siku we mwenyewe unakuja kwa TV na Kalonzo Musyoka ya kwamba wamekubali ile vitu tulikuwa nataka, ndio tunaacha maandamano. Lakini kama bado, lazima tuendelee na maandamano mpaka tupate haki yetu. Baba, mambo ingine nikimalizia, Baba, vijana wa hii country wamechoka, na vijana wa hii nchi wanatamani hata hii Kenya ichomeke yote, kila mtu abomoe na tuanze kujenga kama si wote tuko hapo. Kwa sababu ya kitu moja Baba, vile ule msichana anasema natoka Mukuru, mimi pia nimetoka Mukuru, lakini nimelelewa nikitoka Korogocho Kaloleni, then nikakuja Mukuru Kayaba. Na mimi usiku watu ulizanga security yangu iko wapi? Mimi najua security yangu ni Mwenyezi Mungu, vile wewe pia security yako Raila Odinga ni ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Baba, hii constitution mkirudi kwa referendum, tunataka mtuweke hapo, kwa sababu iko sheria zingine iliwekwa hapa ya kufeva watu wengine na inaumiza vijana wa kijiji. Mtu anaiba 2 billion, inasemekana uchunguzi ifanywe. Mtu anaiba mayai ya Ruto anawekwa ndani na anafungwa maisha. Hakuna haki hapo kwa hiyo constitution. Then kwa hii constitution bado iko mali unapata gap ya wale wako na suti na wale hawana suti. Polisi akikuta kwa njia akipata umevaa longi imeruka hivi na wengine wameiba, umewekwa pingo na umewekelewa kesi. Baba, hii constitution lazima tutembele. Lakini ya mwisho, mimi nashukuru nyinyi kwa kurecognize bunge la wananchi na kurecognize wanageto. Ni ile tu kwa hiyo committee ndio tulikuwa na shida. But Baba, Tuko ready kuendelea na maandamano mpaka wale wanakufa. Juu hata wewe wakati uliwekwa ndani, uliwekwa ndani kwa sababu hii freedom ambayo tumepata leo. Wengine walikufa, wengine walipata, wakina Matiba walikufa kama ni mazuzu, hawezi jua kitu inaendelea. Baba, vijana wamekubali, wacha wale wanakufa wakufe, waache kutuambia eti kwa nini Raila anataka tu damu. Raila hataki damu, wananchi ndio wanataka damu ili tupate haki. Ni kweli si kweli? So baba, mazungumzo ya leo on Sunday tumesikia tuko Kamkunji, tunajua agenda ambayo iko ni ya kwamba kuanzia Monday, lakini najua wewe unaheshimu kila dini. Najua baba, wewe ni mjanja, wewe ni mjela, wewe ni mkora, hutaki vitu zingine kuonyesha. Umepea Waislamu haki yao, ndio maana umepostpone hii maandamano. Najua Waislamu wakimaliza tu kufungua hivi, tunaanza kuandamano kutoka Monday to Sunday. Asanteni na Mungu awabariki. Nikimalizia nasalamia Makolonde ambao tulikuwa nayo ndani.